Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na BILLNASS, Billy Nenga, Hamisa mwana wa Mobeto, Diamond Platnumz, DYLAN. Baada ya ishu hii kuendelea kuzungumziwa sana, unajua BILLNASS alikuwa hajawahi kuzungumza kuhusiana na DYLAN, na ni kati ya watu ambao wanahusishwa kuwa ndiye baba halisi wa DYLAN. Sasa BILLNASS kwenye moja ya interview hii hapa amekuja na kujibu kuhusiana na issue hiyo. BILLNASS amekuwa akihusishwa mara kadhaa, yani ndo anapewa asilimia kubwa sana za kuwa ndiye baba wa mtoto, kwa sababu kuna kipindi fulani alionekana akiwa na ushikaji sana na Hamisa Mobeto. Kipindi hicho alikuwa ameachana na Nandy kabla ya ndoa, lakini ilikuwa kabla ya ndoa, alikuwa ameachana na Nandy, alikuwa kwenye mahusiano akaachana, lakini akawa na urafiki sana na Hamisa Mobeto. Sasa issue hiyo ndio inapelekea watu wamuhusishe sana kwenye sakata hili, lakini hata mtoto mwenyewe wanamfananisha sana na BILLNASS. Sasa BILLNASS amekuja kujibu kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuhusishwa sana kuwa yeye ndo baba wa mtoto ambaye ni DYLAN. Hebu tumsikilize BILLNASS kwenye interview hii. Namuona hapa Maimartha akimuuliza Billy wa Nasi. Hebu tumsikilize BILLNASS alijibu nini.
Hizi habari zinazosambaa ambazo wewe unafananishwa sana na mtoto wa Hamisa, DYLAN, ushawahi kuzisikia?
Sawa.
Kusikia kwamba
Unafananishwa na mtoto wa Hamisa, eti huenda akawa ni mtoto
Hujasikia? Wewe ndo baba mtu.
haiwezekani. Yaani ni sawa sasa hivi ndege inapita kule juu, mtu akwambia ile ndege yako, umeona inakuwaje?
Kwa sababu anachosema ni kwamba kipindi ambacho wewe na Nandy mlikosana kabla ya ndoa, mlikosana, kila mtu akachukua 50 zake, ndo Hamisa na wewe mkaanza mahusiano chini kwa chini. Wakati huo Hamisa na Nandy walikuwa ni marafiki, lakini sio wa kivile, na ndo DYLAN alipatikana kipindi hicho, kwa jinsi ambavyo watu wanavyodai, wambea wanavyodai. Sasa wewe ambaye ni unahusishwa hapo, ndo tunakuuliza sasa, hili jambo mbona kama vile mtoto unafananishwa naye?
Ndio nimekutolea mfano, ni kama vile ndege tu inapita juu, watu wanakwambia bwana, ile ndege yako hujui imerushwa na nani. Yeah.
Unaona bana, nafikiria umeweza kumsikiliza BILLNASS.
Hizi habari zinazosambaa.
BILLNASS na yeye anadai sio baba wa mtoto huyu. Anakuambia, anakupa mfano kama ndege inapita hapo, afu anakuambia watu hiyo ni ndege yako au hiyo ni gari yako, hufahamu mwenye gari ni nani na wala inaenda wapi. Moja ya majibu safi kabisa ambayo ameweza kuyajibu BILLNASS. Sasa walimwengu wameendelea kujiuliza, je, kama BILLNASS sio baba wa mtoto huyu, baba wa mtoto huyu atakuwa ni nani? Jagwa au ni nani? Mambo yamekuwa ni mengi kwa kweli, mambo yamezidi kuwachanganya Watanzania. Baba halisi wa mtoto huyu ni nani? Hamisa Mobeto ndo mtu pekee ambaye anaweza akadhihirisha na kuthibitisha hili kwamba baba wa mtoto ni mtu fulani na wala sio mtu mwingine. Kama BILLNASS amekataa, na huenda tukampata Jagwa akaulizwa maswali kama haya na yeye akakataa. Diamond Platnumz naye amekataa. Sasa baba wa huyu mtoto atakuwa ni nani? Au Hamisa Mobeto alipandikiza na hajaweka swala hili wazi? Huenda alipandikiza mbegu, kwa hiyo mtoto hana baba, kwa sababu kama kila baba anamkataa, baba yake atakuwa ni nani jamani? Au nyewe wanafamilia Wasafi Online mtakuwa na majibu? Hebu muandike maoni yenu hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, baba wa mtoto huyu atakuwa ni nani kama BILLNASS mwenyewe hamtaki? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba leo umeongea kwa hisia, Mungu akuongezee aise. Leo ameongea kwa hisia sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba anamuumiza mtoto kwa ajili tu anaongelea ili atrendi. Anaambiwa Hamisa Mobeto, umemuumiza mtoto kwa sababu ili utrendi. Kuna mtu atimizi wajibu hapa kumlinda huyu mtoto. Mimi mwanangu hawezi ongelewa hivi kwenye media alafu nione Nione ni ujiko. Mwanangu ana trend. Kesho huyu mtoto anaweza kukosa usajili kwenye mambo mengine mengi, kisa hizi stori za kuwa wanaharamu. Kuna mtu hawajibiki na anaenjoy. Hii ni drama, but huyu ni mtoto wa kiume. Hii inaweza kumsumbua akawa mtu wa ovyo hapo baadaye. Unaambiwa kuna mtu anaonekana kama vile anaenjoy mtoto kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini hamtendei haki, hatimizi wajibu. Inapaswa atimize wajibu, yeye amekalia kuenjoy. Huyu ni mtoto wa kiume, baadaye itamletea ukakasi fulani, itamsumbua sana kwenye makuzi yake hapo baadaye. Lakini sasa hivi tunaweza tukaona mambo yako bull, lakini kwa baadaye ikaja ikamsumbua sana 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 mtoto huyu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.